Haya mazao yote ya kilimo ni volume business, yanahitaji capital intensive na yana sanction limit, yani kwa ajili ya risk limit, iwe kwenye mabenki au kampuni yoyote. Atakupa tani 3,000, atakupa tu kampuni ambayo itanunua mazao. Nafikiri njia sahihi ilikuwa zile barua kuandikia, uambie kwamba makampuni yaliyokuwa tayari kununua kwenye mfumo wa TMX online. Hapo ingekuwa ndio njia sahihi. Lakini kwa zile haya hapo kila siku, ila kwamba hata hayo makubwa atanunua tu tani 3,000, yani kutokana na ile risk. Baada hapo itategemea soko litavyoenda ndio ataendelea kununua. Lakini hamna nchi inaweza kuambia tutanunua tani 100,000, atakwambia mdomo, lakini sio practical. Kwa hiyo ni vizuri barua sahihi ilikuwa inatakiwa kuomba mfumo, kampuni gani ziko tayari kununua kwa mfumo wa TMX ambayo yuko huko huko kwa sababu ya COVID, ingekuwa ni jambo jema sana. Kwa sababu tangu mifuko hii ifutwe, hususan tule specific kwenye korosho, tangu umefutwa zao la korosho kila mwaka lina uzalishaji unashuka. Kwa hiyo hakuna mtu specific kwa ajili ya kusimamia. Na kutokana na maelekezo yake bwana mkubwa anasema kwa mafuta sisi hatujafuta, mradi kwamba tuliifuta kwa sababu ya ile changamoto ya sheria kusajiliwa kwenye ule mfuko ambao unaonyesha kwamba ni private sector. Hatuwezi hela za umma zikatumika na private. Kwa hiyo tumehamishia kwenye bodi kwamba huko bodi sasa ndio itengenezwe department kwa ajili ifanye majukumu yote yaliyokuwa anafanya mifuko. Sasa yeye kwa maelezo yake au mwongozo wake anaona bodi hazijafanya kazi yake sawa sawa. Yaani kwa msingi wa kisheria ni sawa, tumehamisha, lakini sio kisheria. Sasa nyinyi wanasheria ndio mtusaidie kwa maelekezo ya serikali kwamba ni hapo kwamba yanafanyaje kazi chini ya bodi kisheria. Sasa ndio ushauri uwe hapo ili yale majukumu yote yaendelee kutekelezwa, lakini chini ya bodi ambayo ni taasisi ya serikali, au kama mna mawazo mengine ya kusema kwamba kianzishwe chombo kingine kifanye majukumu yale, lakini kiwe chombo cha serikali badala au ule mfuko usajiliwe kwa utaratibu wa sekta ya umma badala ya sekta binafsi.